Nini Spika mahali wewe iko, Spika taongea na wewe Wetangula, mahali wewe iko Wetangula, kumbuka wamama, tutakufa, tutakufa Wetangula. Pesa kutoka kwa mbunge na pesa kutoka kwa women rep, sisi tutakufa Wetangula, usipitise.
Mulethi kutoka Mvita. Mimi ni bwana bodaboda, na nikiongea kuhusu mama, ile kazi mama atendea wale wanyonge wa hapa Mombasa, hata gavana mwenyewe hajawahi watendea, kwa ajili ya kwamba ukipiga hodi kwake, hata umpigie simu akiwa amelala, ataishukua na ataisikiliza na atakuamini bila ambaye unamwambia na atakusaidia. Maendeleo yale ya hapa chini hapa masinani imeletwe na mama ambaye ukweli miradi yake inaendelea. Hata president mwenyewe akitoka juu asunguke hapa, anakuta miradi ya mama inafanya nini? Inaendelea. Ukweli kama pesa ya ngafu imesaidia vikundi wengi sana. Kama kule Mvita pesa ya ngafu vikundi wa bonda bonda wamepata pesa ya ngafu na wakachukua cheki zao na wakaenda wakapata pesa na miradi yao ile ambayo mmepanga ikaendelea. Kwa hivyo kila mwisho wa mwezi wanapata nini? Wanapata kitu. Sasa hii pesa ikirudishwa kule juu, hakuna wakati yule aliyo chini vikundi vitakavyoendelea, watakula tu kama vile wanaendelea kukula pesa huko juu. Tunajua kwamba miradi mingi ambayo inatakiwa itengenezwe inakuliwa huko juu. Hakuna. Ni miradi gani ambayo mnaona bila ya mama? Turudi katika kwenye hapa, MPs wanafanya kazi. Mkienda masinani mnakuta barabara zimewekwa taburo kule juu. Sangabana siko wapi? Miradi ya gavana iko wapi? Mnaiona? Sasa ndio tunaongojea kwamba hizo pesa zinapewa gavana, hizo pesa ni ziteramuke kwa mama, sifanya kazi kwa ajili, ndio tunaona maendeleo, vikundi vinaendelea. Mama anachukua watoto ambaye yatima wanawalinda, wasichana wale ambaye wamepata mimba ya haraka bila kujua, wanafanya nini? Pole ya kibahati mbaya anawalinda, anawapeleka shuleni, wanasoma. Kwani tunaongojea maendeleo gani nyingine? Sisi kama wanabonda bonda tumefaidika sana. Tunaomba hiyo pesa badala ifunguzwe niongezewe, ili mama aweze kufanya nini? Kufanya kazi. Tunaona ya kwamba kama bila mnavyojua, mama ukija kwa ofisi yake utachukuliwa na wale ambao wako hapo, wafanyikazi wake, na wakuelezee na upate kile ambacho ulikuwa unakuja kupata kwa mama. Na mama akifikiwa tu anasema huyo ni apewe, huyo ni apewe. Kwani tukienda kwa gavana ofisi yake itafika masinani lini? Iko mbali sana, lakini mama ako karibu na mwananchi wa chini kabisa. Gavana ako juu, yeye anazunguka na kiti pale kwa ofisi yake, ajui wa masinani walala nini, walala vipi, wakula nini. Lakini mama saa ile uko na shinda na unakimbia kwake karibu. Sasa ndio tunaomba ya kwamba hiyo pesa iongezewe. Nani tunamuita huyo aje? Baba. Baba ni baba yetu sana na tunamheshimu. Tunamuomba ya kwamba asifunge pesa hizi za mama siongezewe, ili mama aweze kufanya nini? Kufanya kazi. Na angalie mwananchi wa kawaida bila ambavyo ataweza kufaidika na serikali yetu.
Wapi makofi yake? Nisijaijua kama kuna mimba ya haraka. Nyinyi mnajua kuna mimba ya haraka? Asante sana. Asante sana. Sasa kama unajua kwamba jambo lishaongelewa, usirudie ili tuokoe wakati. Si ni sawa? Usirudie yale ambayo wale ambao wanaona jambo halijagusiwa ndio nitawapa nafasi. Mama, tukitoka kwake nataka tu watu wachache sasa. Mama,
Samsam oye! Mama Samsam oye! Samsam juu! Hakuna mwingine kama yeye. Mimi nikisimama hapa nasimama kama mama. Na kwa mimi naongea na wanasheria, wale wanaunga sheria. Nataka hii sheria awekwe kwa katiba. Huyu mama apate, achukue hizi pesa, kwa maana mama anasaidia sana. Hakuna mtu anasaidia kama mama. Sisi hatukuwa tujui pesa ya ngafu ni nini. Kwa hii mwaka ambayo mama ameingia, tumejua ngafu ni nini. Hii pesa kienda kwa gavana, gavana hatujui. Gavana hawezi kujua nani ni nani na huyu ni nani. Na mama anatembea mashinani, anaona wamama zake. Wamama anachukua, mama anachukua watoto wasichana anarudisha shule. Kama mimi ni mama nyanya, nyanya kitambo wakati yangu sisi wamama wazazi walikuwa wanawalea nini watoto wao. Siku hizi mambo yanabadilika, wanyanya ndio nalea watoto. Sasa wazazi wanyanya kama mimi nitakimbia kwa mama, sitakimbia kwa gavana, nitakimbia kwa mama. Saa ile nimesindikana na mtoto. Saa ile mtoto wangu amekwama, amepata mimba ya mapema, nasikia anasema mimba ya haraka. Akipata hiyo mimba ya haraka, yuko nyumbani, nimeshindwa nitaenda wapi? Nitakaje na mjukuu? Nitakaje na mtoto? Nitakaje na msichana? Hakuna bila tutakaa. Tutakimbia kwa mama. Mama atashika mkono. Mama analipa pesa ya mwaka mzima, halipi nusu. Ukienda kwake na yule msichana amezaa, analipa pesa ya mwaka mzima. Hiyo pesa ya mwaka mzima akienda kwa gavana, tutapata hiyo pesa ya mwaka mzima? Jamani, wenye sheria, wekeni sheria kwa katiba. Pesa kae kwa women rep, tupate pesa, tujengeke. Tunang'ara kwa sababu ya women rep. Tulikuwa tunaparara, siku hizo tunang'ara kwa sababu ya women rep, anatuletea pesa, tunafanya biashara. Sasa pesa ya bunge, sasa narudi kwa pesa ya mbunge CDF. Sasa nikirudi kwa CDF, jamani wenzangu, tangu mwaka ingie, sasa ni mwaka mingapi tangu kati mwaka nini county aingie? Tangu county aingie hakuna mtu anasaidia kama pesa ya nini CDF. CDF anasaidia. CDF hata usiku nampigia mbunge simu, umelemewa na mgonjwa. Gari ya CDF anaingia na kuja na kubeba na kupeleka hospitali. CDF atakununulia dawa, utarudi utameza dawa. Sasa pesa hiyo kienda kwa governor, nikikuwa mgonjwa usiku nitapigia nani simu? Nani atashika simu? Mbunge atashika simu yangu, women rep atashika simu yangu, lakini governor atashika simu yangu? Mimi naomba jamani, wa Kenya, jamani, msinyang'anye women rep pesa, msinyang'anye mbunge pesa. Nini, spika mahali wewe iko, spika taongea na wewe Wetangula. Mahali wewe iko Wetangula. Kumbuka wa mama, tutakufa. Tutakufa Wetangula. Pesa kutoka kwa mbunge na pesa kutoka kwa women rep. Sisi tutakufa. Wetangula, usipitishe. Asanteni.
wapi makofi ya mama jamani? Pesa iende isiende? Pesa Haya, mwanaume mmoja. Yes, kijana.
Mjambo. Kwa majina naitwa Michael Odhiambo. Mengi yameongelewa, lakini naona tu watu wanaguzia kuhusu walemavu. Mkiniona hapa hivi mnaweza ona kuwa niko sawa, si ndio? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hii pesa ya GAF ikiweza kutolewa, walemavu tutakuwa pabaya sana, kwa sababu kwa wale ambao wananifahamu fika ni kuwa hii pesa vile ilivyokuja iliweza kutusaidia sana na tukaweza kuingia kwa vikundi tofauti tofauti na tukaweza kufungua pia biashara zetu na pia tukaweza kujikuza kama walemavu. Mara ya kwanza mimi nimelelewa na single mother, na hii pesa pia imeweza pesa ya kunifundisha mpaka nikafika university ni pesa ya CDF. Bwana asifiwe. Naweza kusema kuwa hii pesa ibaki kwa mama, hii pesa ibaki kwa mama na iweze kutusaidia sote na pia iweze kutukuza kama jamii. Na pia kupitia hii pesa kama walemavu pia itawasaidia kuweza kupata dawa na pia kuweza kukuza pia talanta tofauti tofauti na pia iweze kutupatia siha njema katika jamii. Asanteni.
Pesa iende isiende? Watu wa Mombasa mnasemaje? Pesa iende isiende? Asante. Hiyo fomu umeshika. Hiyo fomu umeshika. Kama unataka Kiswahili utapewa. Wasemaje mama? Subiri tu utaongea mama. Tunataka, unaweza kuongea lakini ukajaza pale makosa. Nataka ujue vile utajaza hiyo fomu. Kuna mahali I support na I oppose. Sisi tunasema I support. So usiandike una oppose, andika una support. Kwa sababu wengi mmetoa maoni ya kusupport na utoe sababu gani una support kwa hiyo karatasi. So ile sababu ambayo umesikia watu wanatoa hapa, wewe una sababu yako kwa nini una support pesa zibaki. So hii sheria haikuwa kwa katiba. Sasa hii ndio inaamendiwa iingizwe kwa katiba. Ndio unaona hapo amendment bill. So hiyo amendment bill ni ya kuwekwa kwa katiba. So you support hiyo pesa iwekwe kwa katiba kwamba pesa women rep wapewe pesa na wabunge wapewe pesa. Kwa hivyo usijaze. So mahali pa maoni unatoa maoni yako alafu una sign. Baada ya kujaza hiyo form usisahau hiyo attendance list. Hiyo ndio fare yako ya kwenda nyumbani. Sawa? Kwa hivyo usisahau hiyo. So tunaendelea na maoni. Yes. Wanaandika hapo I support. Haina option ya yes or no. Ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzangu Waislamu, salamu alaikum. Kwa majina naitwa Edwina Adhiambo. Mimi I support the bill. The reason I support the bill, sitarudia yale shishaongelezwa, kwa sababu mama anafanya kazi extra mile. Number one, mama anasaidia wale wasichana wamekuwa defiled, na wale watoto ndio huwa wanakuwa na stigma, wanakuwa stigmatized ama wanakuwa na unyanyapaa, wanakuwa na unyanyapaa na mama wanaweka kwa isolated na wanafanya wanawekwa ka counseling, wanafanyiwa counseling haswa kama mimi ambao tuko kwa sauti ya wamama, mama anatusaidia sana kwa wale masurvivor. Mama ametusaidia sana na wale wasichana, hata kama ashakuwa defiled, utakuta msichana hata shuleni hataki kwenda, na kupitia kwa mama Mama anawasupport sana, mpaka utakuta msichana anatoka mali pale atakuwa kama msichana wa kawaida, hutajua kama alikuwa defiled, kwa sababu anaanza na hospitali, polisi, na mwishowe anaenda skuli na anasoma. Na utakuta mama anatusaidia, tuna facilitate huko shuleni na watoto wanakuwa kama watoto wa kawaida. Asanteni kwa hayo.
Habari zenu tena. Okay, tunashukuru kwanza mwenye ameleta hili wazo, ameleta wazo zuri sana. Na upande mwingine hii kusema tupinge hii mjadala ni mbaya sana, tupinge hii pesa isikuje hapa. Hiyo pesa ya wamama, mama apewe hiyo pesa. Manake hiyo pesa anafikia kila mtu, hasa mashinani. Hiyo pesa imeingia zaidi na zaidi. Mama amesaidia vikundi, amesaidia wamama, na unapata mama kupitia hizi pesa ameweza kutujua mpaka majina yetu na sura yetu. Kwa hivyo mimi nasema hii pesa ibaki kwa mama na ikiwezekana aongezewe. Hii aongezewe. Na nimesahau kwa majina, anaitwa Christine Simba kutoka Junda Ward, Kisauni. Kisauni mama amefika. Na naona venye mama amefika Kisauni, amefika na kwengine. Kwa hivyo pesa ya mama ibaki na ikiwezekana iongezwe. Pesa ya mama haina mpaka ukifika hapa. Umekuja na shida gani na shida gani, haina cha miaka. Kuna pesa zingine huko nje zinasema mpaka miaka, lakini ukifika za mama hazina, hazijui ni mtoto, hazijui ni mtu mzima, hazijui ni single. Pesa za mama zinasaidia kila mahali. Na nikiongezea na hapo, mama popote penye ulipo, hizi pesa uongezewe na ikiwezekana utuwekee ofisi kwa masub county. Hizi pesa ziongezwe na tuwekee ofisi wapi? Kwa masub county, ili iwe ni rahisi sisi kumfikia huyu mama. Na mama pesa aongezewe, ikiwezekana hao wasichana wetu ambao wanalautiwa ama mtu yoyote ambaye analautiwa, tutengezewe nyumba ili watoto wetu ama wazazi wenzetu wapate pale, wakae pale ili waweze kutuliza nafsi zao. Kwa hivyo mi bado nasema pesa za mama ziongezwe, manake hazitoshi. Hazitoshi kabisa hizo pesa. Asanteni.
Haya, mwingine.
Hamjambo tena. Huu mswada imekuja wakati mzuri, maana wakati wa Mungu huwa ndio wakati mzuri. Manake mama amekuwa na wakati mgumu kusaidia walio wengi, sababu ya pesa ni kidogo. Kwa hivyo ili mama apate nafuu ni hii pesa iongezwe. Kwa hivyo imekuja kwa wakati mzuri ili hii pesa ipate kuongezeka. Manake milioni 3 na ile idadi mama anawahudumia ni kubwa kuliko hiyo pesa. Ambapo hiyo pesa so far ile ambayo anatumia hata huwa anajikakamua paka kupita ile pesa. Hii mimi kwa majina naitwa Louis Okoth, nimeanza vibaya, lakini kando na hivyo ni vile tu hamaki. Natoka Jomvu constituency. Na ukitaka kujua umuhimu wa huyu mama wetu, njoo pale Bangladesh. Hapo ndio utajua kwamba mama amekita mizizi pale. Sababu kunao watoto ambao unasikia unaambiwa hawa second chance. Watoto ambao walianza vibaya ama walitumbukia mahali ambapo sipo kupitia ulevi ama zile madawa za nini za kulevya. Mama amewainua na hasua kupitia hii pesa ya ngafu. Hata hivi vyama vyetu ndogo ndogo, mimi nikiwa mmoja wao, nimefaidi kutoka na hii pesa katika ile chama ambao tuko. Kwa hivyo hii pesa ya ngafu hii imeinua uchumi ya mwananchi wa kawaida kwa kiwango fulani. Manake mnapoenda kama wanachama, msaidike kichama, kila mtu atakuwa anajivunia, manake mtakuwa mnajivunia kupitia nini? Kwa hivyo hii pesa ya mama imekuja wakati mzuri ili ipate kuongezeka, sio kutolewa, iongezwe ili apate kuhudumia wengi. Manake ukienda Bangla kuna karibu zaidi ya watoto 600 ambaye wanamtegemea mama kila kukuchao, kwa kusoma kwao, kula kwao ni mama. Pasipo mama wale nao pia wangelikuweko. Na ukitaka kujua umuhimu wa mama, angalia hata saizi. Historia tukiangalia ni wababa huwa wanakufa mbele, wamama wanabaki nyuma. Unaona? Na sasa zile wamama wamebaki, shughuli zote hizi tukiwachia wanaume hatutaweza. Na mama ameonesha kwamba yeye anaweza. Kwa hivyo hii mswada ya kwamba eti hii pesa ndio ukileta Bangla unaweza kuuawa. Maana wale wanaifeel na wanajua umuhimu wa hii pesa.
Kupitia kwa mama. Asanteni.